Siri moja, alafu ndo nimkaribishe huyu bwana. Kitaaluma yeye ni mwalimu na sisi wengi tunasoma kwake. Niwape historia moja fupi kabisa, alafu nimkaribishe shekhe. Ule msikiti wa Kichangani huku mbele huku kuna kanisa. Zamani kulikuwa na kanisa kidogo dogo, alafu sasa hivi ndio kuna lile kubwa. Sasa pale mimi kaka yangu ndo alikuwa anauza viatu, Bwana Muhammad Saidi Wawake. Sasa nilikuwa nikienda pale kwa kaka yangu, huwa ninaenda sana kuswali, na katika watu ambao nilikuwa nikipenda sana wakinivutia kwenda pale ni shekhe. Takbir. Na ndiye mtu ambaye amenikonvinsi sana mimi mpaka nikaingia kusoma elimu hii ya dini. Hii ndio siri leo nakupeni. Kwa hiyo nilikuwa nikienda pale kwa kaka, nashughulika shughulika na masuala ya viatu, tunaingia pale msikitini kwa ajili ya shekhe kwenda kumsikiliza. Imekwenda hali hiyo, imekwenda hali hiyo, mpaka na mimi nikawa ninapenda kusoma. Basi ndio tunamsoma, tunamsoma, tunamsoma. Leo alhamdulillah yuko na niwape siri sasa. Huyo kakaangu wenyewe Bwana Muhammad, kanzu yake ya kwanza kabisa aliyolea alipewa na shekhe. Sallu ala nabi, sallu ala nabi. Kwa hiyo nitaka niwape hiyo taarifa ndogo, alafu nimkaribishe shekhe kwamba mimi niliyesimama ni katika wanafunzi wako na ni katika watu ambao walikuwa wakikupenda zamani sana. Kwa hiyo nikukaribishe shekhe, uzungumze, hiki kijiji ni cha kwako, waumini hawa wamekaa katika usiku huu wanataka kukusikiliza. Tafadhali shekhe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi ala kulli ni'ma. Sallallahu wa sallama ala habibihi Sayyidina Muhammad sayyidi rahma wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna bi nuri lfahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta ifhama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Sina budi kwanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kunijalia usiku huu, usiku wa cheo unaodhaniwa mwaka huu, nami kujumuika nanyi. Hii imekuwa ni desturi yangu ya miaka mingi tangu kwenye miaka ya 90 huko, siku kama leo kwenda kuzungukia misikiti mbalimbali, na nina orodha msikiti fulani fulani fulani. Kwa hiyo ilikuwa bado sijakuja msikiti huu siku kama hii ya leo. Ndio leo nikamwambia Sheikh Hamisi, pigie Sheikh Masudi, wanakesha sasa, tunakesha. Basi tukitoka Maamuri tunakwenda Kijitonyama, tukitoka hapo tunakwenda Msasani, tukitoka Msasani tunamalizia Pugu Semeni. Semeni inshallah. Yote nini katika kutafuta usiku wa cheo. Mwenyezi Mungu atujalie tuupate nasi. Kwa hiyo mote nitapokwenda, kikubwa natosheka tu na mimi kujumuika na watu kama hivi, hata kama sitofanya chochote, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema Mungu ana malaika sayahin, malaika wanaozunguka katika mawanda na maeneo mbalimbali duniani kutafuta mijumuiko kama hii. Kisha wanamwambia Mwenyezi Mungu, tumewakuta msikiti kadha, tumewakuta katika kichochoro kadha. Wanafanya nini? Yadhkuruna Allah wa yaabudunahu wa yusalluna ala nabii, yani wanamtaja Mungu, wanamwabudu, wanamuomba Mungu msamaha, wanaomba mambo yao, wanamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anawaambia dhalika qaumun la yashqa bihim jalisuhum, hao mtu yoyote akijichanganyika nao mpaka kuwaambia shuhudieni mimi niwasamehe, shuhudieni wa ana ushidukum bi anni qad ghafartu lakum, na mpeni kwamba nimewasamehe wale watu. Kisha malaika wanafanya jambo kama la uongo, sawa, wa fihim fulanun wa fulan, Pale yuko mtu fulani mwizi fulani hivi. Yani sasa vipi umewasamehe na yuko mtu mmoja tabia zake na desturi zake sio nzuri? Mwenyezi Mungu anawaambia dhalika qaumun la yashka bihim jalisuhum, watu hao yoyote atakayekaa nao akijichomeka basi hawi mtu mbaya, mimi nimewasamehe wote. Kwa mimi katika nia kama hiyo hupenda kuzunguka katika misikiti mbalimbali, katika zawia mbalimbali nikae, kwa sababu dhalika qaumun la yashka bihim jalisuhum, watu hao Mungu anawasamehe wote, na yoyote atakayekuwa hapo pamoja na mambo yake na mitelezo yake hawi mbaya tena. Mwenyezi Mungu nasi atujalie katika hao. Leo ni siku ambayo kwamba wanachuoni wengi wanasema ndio Lailatul Qadr, usiku huu, usiku wa 27, na katika dalili nyingi. Mmoja anasema katika dalili zake ni ile sura yenyewe iliyotaja Lailatul Qadr, inna anzalnahu fi lailatul qadri wama adraka ma lailatul qadri lailatul qadri khairun min alfi shahr tanazzalul malaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salam salamun hiya matla'il fajr.
Allah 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 Allah. Tayib.
Anasema sura hii imekuja ina maneno 30. Ukiyapiga hesabu maneno 30, ukihesabu kuanzia inna anzalnahu fi lailati alqadri wama adraka ma lailatul alqadri lailatu, ukihesabu yako maneno mpaka neno la 27 ni dhamiri. Salamun hiya, lile neno hiya maana hii hapa, hiya ni dhamiri munfasil, inaonyesha hii. Kwa akasema inaonekana usiku wa 27 ndio huo. Tumsalie Mtume Muhammad. Lakini akasema lile neno lenyewe Lailatul Qadri, Lailatul
Qadr.
limekuja mara tatu. Inna anzalnahu fi lailatul qadri wama adraka ma lailatul qadri, halafu Lailatul Qadri.
Fi Lailatul Qadr.
Limekuja neno Lailatul Qadri katika sura hii mara ngapi?
Watatu.
Na neno hili lina herufi 9, 9 mara 3 27.
Do.
Inaonekana usiku wa 27 katika Ramadhani ndio Lailatul Qadr.
Allah.
Hizi ni asrarul Qur'ania, wanasema ulumul Qur'ani. Huwezi kuziokota okota, lazima upate watu wakwambie, wakupe siri. Chungulia hapa, chungulia hapa. Mwenyezi Mungu awape kila la kheri mashehe zetu waliotupa ujanja kama huu.
Amin.
Na ndio maana dunia nzima usiku huu unajua hujui, utawakuta watu leo wote jamaa Lailatul Qadri, Lailatul Qadri.
Amin.
Na Lailatul Qadri ni usiku Mwenyezi Mungu ametupa sisi. Usiku wa Lailatul Qadr ni usiku kuanzia pale inapozama jua unaanza usiku mpaka itakapochomoza alfajiri. Ndio salamun hiya hatta ni amani tupu usiku huo mpaka machimbuko ya alfajiri, kila sekunde.
Matla.
Na usiku huu ni bora kuliko miezi 1000. Ukifanya mfano sisi tunachokifanya sisi hapa, tumeambiwa tumekifanya hiki zaidi ya miezi 1000. Sasa sijui miezi mingapi, sio miezi 1000, zaidi. Mwenyezi Mungu hajatuambia ni miezi mingapi. Wewe umepata bahati, umekuwepo humu, usikuache ukakupita. Swali, lete istighfari, mswalie Mtume sana. Huna hata kusema wewe ng'ang'anie tu bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Basi kila bismillahirrahmanirrahim moja unaambiwa umeisoma zaidi ya miezi 1000. Miezi 1000 sasa na miaka 84 kasoro kidogo. Maana miaka 83 na miezi labda kadhaa. Hamna kusema kuna nyota ya jaa, hakuna. Ni usiku tu. Usiku huu tanazzalul malaikatu wa ruhu fiha, wanateremka malaika wote pamoja na Jibril. Yaani hapa si hatuwaoni leo, mitaa yote Kijitonyama, Mwananyamala, Kinondoni, Magomeni, Mbagala, kwa Mparange, kote leo wamemwagika wamo.
Ukienda Msasani wapo, ukienda Ubungo wapo, ukienda Mjanda wapo. Yaani usiku wa leo umechafuka na malaika watupu, na wote wanamwambia Mwenyezi Mungu wasamehe waja wako, wasamehe, hawajielewi, wasamehe. Mwenyezi Mungu na sisi atujalie katika hao. Kwa hiyo tuko katika Lailatul Qadr, tuitumie. Maneno yangu mimi sina haja mengi, kama kusema safari inaendelea na najua kuna program maalum. Kikubwa tu kwamba tuendelee maisha haya tulioishi ndani ya Ramadhani yaendelee mpaka nje ya Ramadhani. Ukisoma historia utasikia unaambiwa maswahaba walikuwa na desturi ya kuipokea Ramadhani miezi 6 na inapotoka wanaiaga miezi 6. Ushajiuliza maana yake nini? Maana yake maisha yao ndani ya Ramadhani hayana tofauti kabla ya Ramadhani na pia hayana tofauti na baada ya Ramadhani. Yaani hivi walivyoishi ndani ya Ramadhani hivi, wapole, wakarimu, warahimu, walihurumiana. Mtu hata ukimkanyaga anakwambia wewe ulomkanyaga, anakwambia samahani. Watu umetoa sadaka zile, tumefutulishana, tumeongea maneno ya kweli. Hakuna mtu katika Ramadhani kaongopa. Uita usanii, uongo, darasa hatujasema. Hata siku za mwisho tunaingia katika sikukuu hizi, hakuna kuongopeana. Haya ndio Mwenyezi Mungu anayataka wakati wote, kwa sababu mwenyewe kasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Mmelazimishwa kufunga kama walivyolazimishwa kufunga waliopita kabla yenu, la'allakum, ili mpate kumcha Mungu. Kwa hiyo lengo la Ramadhani na sisi tupate kumcha Mungu baada ya Ramadhani na kabla ya Ramadhani. Mwenyezi Mungu atujalie katika haya. Tutajijuaje kama tumekuwa wacha Mungu? Tizama vitu vinne hivi, kama unavyo ujue Ramadhani mwaka huu imekulipa. Kama huna basi jitahidi katika siku tatu nne zilizobaki, jazia. Haina hujachelewa bado. Imam Ibn Taymiyyah anasema al-ibratu fi kamali nihayati la fi nuqsani albidayat, mazingatio ya kila jambo ni katika kulikamilisha lile jambo mwisho, sio katika kulipunguza punguza mwanzo. Maana yake inawezekana huko mwanzo tulivyoanza katika Ramadhani yetu ya mwaka huu inapungua upungua makando kando mengi, mashombo mashombo, mashimo mashimo hivi. Usisikitike, bado Ramadhani haijaisha. Hizi siku tatu hizi zinajaza kule. Al-umuru bihawatimiha, mambo yanazingatiwa mwisho. Sasa tizama haya mambo manne unayo. Takwa ni mambo manne tu. La kwanza, alkhawfu min aljalil, kumwogopa Mungu. Yaani saumu ya mwaka huu ikufikishe hapo kwamba umuogope Mungu. Na utajijuaje kumwogopa Mungu? Kama alivyosema mwenyewe katika Qur'an, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Mfano mambo hayo. Innamal mu'minun, waumini wacha Mungu ni wakina nani? Alladhina idha dhukira Allah, ni pale anapotajwa Mungu, wajilat qulubuhum, huogopa mioyo yao. Yaani jitizame, Ramadhani mwaka huu imekufikisha kumwogopa Mungu hata akitajwa. Idha dhukira Allah, yani ukitajwa Mungu moyo wako upate takshairu jildu, upate kusisimka. Mfano mzuri ni kwamba umekaa kama hivi, kisha mtu akamwambia nyoka huyo, unajisikiaje? Basi mtu akamwambia Mungu, upate wajal. Hiyo ndio wajal. Zamani wote sisi tulisoma shule, inatokea wakati baina ya kipindi na kipindi walimu hawapo, tunamsubiri mwalimu mwingine, wanafunzi watatia zoga na kupiga story. Mara nyingi inakuwa vurugu vurugu. Mfano kama imetokea mambo kama jana, Simba kafungwa, Yanga kafungwa, story zenyewe ndio hizo hizo, wote wajinga tupu, tumefungwa, tunaongopeana ongopeana pale makelele, kisha ndio mtu mmoja anasema mwalimu huyo, unajihisi basi? Wote tunapiga kimya. Na kama kulikuwa na mwalimu mnoko ndio unataja jina lake, Mwakatobe. Sasa ile hali unayojisikia ukistushwa polisi, inatakiwa ujisikie hali zaidi ya hiyo akitajwa Mungu. Maana yake unasikia tu baada ya saumu, Allahu akbar, Katika hiyo jazba hiyo. Au ratibu Allahu akbar, Allahu akbar, yani ili neno likupige katika nafsi yako. Kama ulikuwa unakwenda huku na hiyo sauti inatokea huku, ugeuke uende kule ilipotokea ile sauti. Kama hichi kitu ushakipata, ujue saumu ya mwaka huu imekulipa. Unanielewa? Lakini ikiwa Allahu akbar, Allahu akbar, wewe unasepa tuna mambo yako, saumu haijakulipa na kwa Mungu haipo. Umeelewa vizuri? Takwa kitu cha kwanza kumuogopa Mungu. Hata kama una drive, unaendesha daladala, gari, au uko dukani unauza, unanunua, uko ofisini, ukisikia jina la Mungu tu wajilati, moyo wako uogope. Ukiona hicho kitu cha kikuta hicho, ujue mambo mazuri. Au unataka kufanya jambo baya, kisha mtu akwambia Allah, ukastuka ukaliacha lile jambo. Na ndio maana watu wa tarika masufi ilikuwa mpaka hodi, watu wa Shadhili wale wamefundishwa hodi, mtu aseme hodi au asalamu alaikum, anagonga kwa Allah, na wandani anajibu Allah. Walizinduka hivyo ili wapate wajali. Kitu cha kwanza. Cha pili, wal amalu bitanzil, yani kuanzia sasa swaumu ikufikishe maisha yako unaishi kwa mujibu wa Qur'ani na hadithi. Umeamka na michongo yako, unataka kufanya kitu kama kwanza unaiuliza Qur'ani. Hilo jambo unalotaka kulifanya Qur'ani inaliruhusu na inaliridhia? Ikiwa inaliruhusu na kuliridhia, lifanye. Ikiwa umelikataa Qur'ani, liache. Ikiwa umefikia hapo, ujue saumu imekulipa. Ndio la'allakum tattaqun. Umeeleweka vizuri?
Naam.
Tunafanya mambo mengi sana. Je, kwa mujibu wa nini? Bil Qur'ani wa Sunna. Hata kama tunayapenda tuyapenda, tunataka sasa hivi tutizame maisha haya, Qur'ani na Sunna. Saumu imefikisha pale. La tatu ndio gumu, wal qanaatu bil qalil, kutosheka mtu na kichache, ili mradi ndio halali yake. Mtu anakwambia bwana, simu hii nenda kaniuzie 5,000, katika 5,000 buku yako 4,000 niletee. Ikiwa umefanikiwa unauza ile simu 5,000 ukampelekea nne zake moja ukachukua, ujue saumu imekulipa. Lakini kama ndio umeuza 5 alafu unampelekea yeye maneno, ah bwana, sio mchezo, Kijitonyama kwa vibaka, nimeuza ile simu lakini sijui itakuwaje, ndo nina buku tu hapa.
Oh.
Unampelekea buku 4, unasema mbele wewe, saumu haijakulipa. Au unakula rushwa, saumu haijakulipa. Mshahara wako wewe ni 300,000, lakini utosheki na 300,000, unaongezea miundombinu upate 600,000, 700,000, yote miundombinu yenyewe ya ovyo, saumu haijakulipa. Kwa hiyo ndio kula rushwa, kula riba, kuwa tapeli, unauza makanyagoya, unawauzia watu vitu vya ovyo, watu wa muongo, kitu cha mwaka jana na hichi cha mwaka huu. Wafanya biashara nyingi mpo hapa. Kitu cha Kichina kabla nini Junior Marekani mwenyewe, kumbe kopi. Walqanaa, yani tunaletewa saumu itufikishe huko. Na cha mwisho, na mimi namalizia maneno yangu, nimwache na ratiba, walistidadu liyaumi rahil, na kujiandaa na nini? Na kifo. Kujiandaa na kifo sio unajifungia ndani tunangojea kufa, la, ni kuishi kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kun fi dunya kaannaka gharib au abiru sabil. Unakuwa hapa duniani kama mgeni au mpita njia, unafanya mambo yako yote, lakini unajua one day yes, mimi haumutu, nitakufa. Na unachokujazia yani, unashiriki ibada, unafanya mambo mazuri, unakimbia mambo mabaya mabaya. Huko ndio kujiandaa kwa kufa. Sio kama alivyoelewa baadhi ya watu, kujiandaa kwa kufa, na nunua ubao wake, naweka kaburi lake, mimi mnizike hapa, sijui nini mfanyeje, ananunua sanda kabisa, fulani anioshe, sijui nini. Wama tadri nafsu madha taksibu ghadan wa ma tadri nafsu bi ayyi ardhin. Unaweza kudhani utazikwa hapa Kisiju, kumbe utazikwa Mtwara. Mungu hayo anayajua. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri.
Amin.
Ramadhani yetu mwaka huu itulipe, itufikishe katika ucha Mungu huo tuliotajwa kwa namna fupi kama hivyo, na tuendelee kupendana, kushirikiana.
Amin.
Mwenyezi Mungu atupe amani katika nchi yetu, viongozi wetu awape amani, awape hikma, uweledi, busara, mshikamano,
Amin.
Tawbatan qabla al-mauti wa shahadatan inda al-mauti wa maghfiratan ba'da al-mauti wa afwan inda al-hisabi wa amana min al-adhabi wa nasiban min al-janna warzuqna an-nadhara ila wajhika al-karim.